Naitwa Vasco Official, ndo najulikana nayo. Kwanza kabisa nitasema kwanza asante sana kwa nafasi kama na hii ya kupatana na nyinyi. So kitu naweza kusema nilianza mziki kitambo sana, kipindi nikiwa mtoto mdogo, na mziki kwangu ni kipaji kabisa. Ndio. Vasco ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Yaani tangu ningaliki mtoto mdogo nilianza kuitwa Vasco Vasco. Nikakuja kufika kipindi fulani, hata nikaongezea na ya nyuma ile mimi mwenyewe ndo Vasco mwenyewe. Sasa ndo mimi. Mimi Adelaide, mimi mgeni sana hapa. Mimi mgeni, niko na miezi tu kadhaa, nimehama hapa, nimetoka Sydney, ndo nimehamia hapa hivi. Cha kwanza ambacho nitakachosema, mimi nimekomalia, yani nimezoea maisha ya city. Yaani hapa na Sydney ni tofauti kubwa sana ambayo mwenye mimi nimekutana nayo, ni changamoto nyingi sana ambazo naweza sema kwanza kimziki wangu, kimaisha pia, yani naona ni maisha ya chini sana na ambapo kwenye mimi nimetoka. Ina affect sana upande wa mziki wangu. Yani ambapo pale mimi nataka kushoot tuseme video za kwangu ama nataka kuvaa mambo zangu ya show, yani vitu vinakuwa viendi vizuri sana vile upande pia wa mashabiki, yani hawajajua kivile kabisa, yani napambana bado. Ndio. Au mwadada nipatana naye nikiwa Melbourne. Yeah, ndo tulipatana yeye na ndo tulishutia music video in Melbourne. Yeah. Mtoto, yani ni mtoto ana ngozi yake fulani hivi, yani mimi naweza nikasema si mzungu na wala sio muhindi, ila yupo pale katikati tu Mwafrika, yani mzuri fulani hivi tu kaka. Upande wa mahusiano hiyo labda tu put aside a little bit, but ule yupo kabisa, yani tuko locked in na many many project pia zitakuja na yeye yumo ndani pia. Mimi ni kitu ambacho nilikuwa nasubiri sana, yani kutokea hata mtu tu, yani siku moja tu, kwa sababu mimi nilikuwa tu nimetulia, mimi nafanya mziki lakini siufanyi wa skendo, mimi nina kipaji yani natulia, lakini aliona kipaji changu ndio maana akanitafuta mimi, ndio tukafanya hiyo ngoma na ngoma inafanya vizuri kabisa. Ndio. So sitosema ni bei, yani mimi nitasema kwanza video yenyewe venye tunaenda kuiandaa, mimi budget ya video yangu yote inanigharimu 4,000 video yote kabisa, kwa sababu sitodanganya bei hapa kaka, sitodanganya.
Hiyo ni budget.
Mimi najua kuna mtu amenivalisha, lakini kuvalishwa kwangu mimi najua ni vitu kabisa, vitu shua kabisa. Kiatu hii nikisema nikiangalia tu mwenyewe, hiki kimetoka kwa dola 200, dola 200 kabisa, hazipingiki. Kaka, ona hii kitu kabisa, kitu mshua kabisa, yani nguo, yani nimevaa inaonekana kitu nimevaa kabisa. Hii imetoka kwa $60 peke yake, 60. Hela ndogo sana kaka.
Mzee. Hela. Saizi ndugu watazamaji wa Victoria Media TV, saa hizi nipo Adelaide. Niliwaahidi kwamba nitakuja kuonana na msanii mkubwa ambaye anajulikana hapa kwa jina la
Naitwa Vasco Official, ndo najulikana nayo.
Naam, anaitwa Vasco Official. Huyu ni msanii anafanya kazi ya miziki vitu kama hivyo. Leo tunakwenda kupiga naye story mbili tatu vitu kama hivyo. Naam, unaweza ukatuambia ni lini kabisa umeanza hii mambo ya miziki?
Kwanza kabisa nitasema kwanza asante sana kwa nafasi kama na hii ya kupatana na nyinyi. So kitu naweza kusema nilianza mziki kitambo sana, kipindi nikiwa mtoto mdogo, na mziki kwangu ni kipaji kabisa. Ndio.
Naam, Vasco Official ilikuja vipi hii jina?
Vasco ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Yaani tangu ningaliki mtoto mdogo nilianza kuitwa Vasco Vasco. Nikakuja kufika kipindi fulani, hata nikaongezea na ya nyuma ile mimi mwenyewe ndo Vasco mwenyewe. Sasa ndo mimi. Ndio.
Au kujua ni sababu gani umeitwa Vasco?
Kwa sababu ya mimi kuitwa Vasco ninaijua, na nilipewa hilo jina la Vasco sababu mimi ni mtu ambaye wanawake wananipenda sana. Yaani ni jina ambalo lina attract sana girls, yani na wewe mimi sijui kiaje tu, yani wanakufa nalo sana. Yeah.
Naam. Na toka ulikuwa mtoto mdogo ulikuwa hapo hicho kipindi ulikuwa wapi katika nchi gani?
Maisha yangu yote mimi nimekomalia Tanzania. I was born in Tanzania. Yeah, nime grow up Tanzania. Nikaenda kuia tena Kenya pale. Ndio.
Naam.
Na baada ya Kenya ndo ukaja hapa nchini Australia.
Ndio. Yeah, baada ya kutoka kule Kenya ndo nikakuja straight to Australia mpaka now. Yeah.
Na hapa Adelaide una muda wa kiasi gani?
Mi Adelaide mi mgeni sana hapa. Mi mgeni, niko na miezi tu kadhaa, nimehama hapa, nimetoka Sydney ndo nimehamia hapa hivi.
Naam. Utofauti wa Sydney na hapa unauonaje?
Cha kwanza ambacho nitakachosema, mi nimekomalia, yani nimezoea maisha ya city. Yani hapa na Sydney ni tofauti kubwa sana ambayo mwenye mimi nimekutana nayo, ni changamoto nyingi sana ambazo naweza sema kwanza kimziki wangu, kimaisha pia, yani naona ni maisha ya chini sana na ambapo kwenye mimi nimetoka. Ndio.
Naam. Kutokana na hizo changamoto ni changamoto ipi ambayo unaiona ya kwamba imeweza kukuaffect zaidi sana?
Ina affect sana upande wa mziki wangu. Yani ambapo pale mimi nataka kushoot tuseme video za kwangu ama nataka kufanya mambo zangu ya show, yani vitu vinakuwa viendi vizuri sana vile pande pia mashabiki, yani hawajajua kivile kabisa, yani napambana bado. Ndio.
Naam. Actually acha tuongelee hili swala la mziki wako. By the way, congratulations kwa huu mziki ambao uliweza kuachia hapa siku kadhaa zilizopita.
Naam, asante sana, shukrani kabisa.
Na ule mziki unaitwaje ule?
Nimeachia ngoma yangu hapa ambayo inaitwa Kaa Nami. Ndio.
Kaa Nami mzee. Nimeona kuna mdada fulani pale ya vitu kama hivyo. Inakuwaje mzee? Umempataje ule?
Kitu naweza kusema kwanza, ule mwanadada yani tulikutana tu hii mambo tu ya, unajua sisi ni wanamuziki, ambapo nilikuwa nimeingia sehemu tunapata vinywaji pale mimi na marafiki zangu. So kipindi tupo pale ndani, sijui akanikufia pale pale, afu ndo mambo yalivyokuwa hivyo ndo tukapatana.
Mzee, sasa unapozungumza kwamba amekufia imekwaje? Ni mimi nimezifikiri kwamba ni video vixen tu ameingia.
Ni video vixen ambapo yani kipindi nilikuwepo hapo tulikuwa ni tuseme ni kashere fulani kwa bar fulani, afu unajua sisi wasanii tuna mambo mengi. Nilikuwa nimejaza vinywaji kwenye table pale tumekaa. Sana yeye alikuwa hapo ndani sasa, ambapo nikatuma vijana wangu wanitie na yeye, nilikuwa na shoot music video the following day. Ndo wakamuita mwanamke akamwambia bana ni hivi ni hivi. So ndo tukapatana yeye.
Ni kwenye jimbo gani yule mwanamke anatokea, kwenye chimbuko gani lile?
Au mwanadada nipatana naye nikiwa Melbourne. Yeah, ndo tulipatana yeye na ndo tulishutia music video in Melbourne. Yeah.
Ni mzungu ama mnani? Muhindi ama vipi?
Mtoto, yani ni mtoto ana ngozi yake fulani hivi, yani mimi naweza nikasema si mzungu na wala sio muhindi, ila yupo pale katikati tu Mwafrika, yani mzuri fulani hivi tu kaka.
Mzee, sasa hivi uko naye ama inakuwaje? Uko naye katika mahusiano ama wakati video imemalizika mambo yakawa hivyo, mkawa separate?
Upande wa mahusiano hiyo labda tu put aside a little bit, but ule yupo kabisa, yani tuko locked in na many many project pia zitakuja na yeye yumo ndani pia.
E bana, Vasco anakataa kutujibia. Nilikuwa nikimtinga aweze kutuambia maneno yote kabisa kiundani, lakini inaonekana kwamba vile ametupiga, ndio hivyo tena. Acha tuzungumzie hili swala la ambaye ameweza kuchukua kwenye ile video ile, kuchukua yani kurecord ile video, vitu kama hivyo, cameraman. Imekuwa kwaje mwanzo, ilikuwaje kusema mpatane naye?
Cha kwanza mimi nitakachosema ni kuhusu cameraman. Mimi ni kwa zangu tu nimetulia nyumbani hapa. Asikia tu simu imeita tu namba tu mpya hapo. Sikia bana vipi? Mimi nimeona kazi zako kwenye Instagram. Sema si bahati tu mimi. Kusikia tu jamaa fulani hapo hivyo ambaye anaitwa Barnaba, shout out to Barnaba kabisa. Akampigia simu pale, bro, mimi napenda kazi zako, napenda tu shoot music video. Bro, yani mimi ni kitu ambacho nilikuwa nasubiri sana, yani kutokea hata mtu tu, yani siku moja tu, kwa sababu mimi nilikuwa tu nimetulia, mimi nafanya mziki lakini siufanyi wa skendo, mimi nina kipaji, yani natulia, lakini aliona kipaji changu ndio maana akanitafuta mimi. Ndio tukafanya hiyo ngoma na ngoma inafanya vizuri kabisa. Ndio.
Naam, naona kama ngoma imekwenda sana mzee.
Ndio.
Ngoma imeenda kabisa upande wa mashabiki zangu, shout out tu pia nasema asante pia kwa watu. Alafu ni support kubwa ambayo watu wamenionyesha. Wengi walikuwa wanaisubiri. Yeah, na pia director amecheza big part in music, ina video, pia kuishare ngoma yangu, kuonyesha watu kazi yake. Yeah, anasaidia sana.
So na alipokucheck pale imekuwaje? Umeweza yani kuna makubaliano fulani ambayo mmeweza kufanya ya kifedha ama ilikuwa ni kwa masuala ya promotion vitu kama hivyo, kuungana mikono?
Aliponicheki mimi, unajua mkono mtupu ulambwi, unaona mimi aliponifurahisha sasa mimi mtu anapigia simu tu, bana mimi napenda vitu zako, ningependa tufanye hivi na hivi. Mimi alinifurahisha, yani hata kama ilikuwa ile anasema ni ya promotion, pia na mimi nilimkunjia mkono sababu alinifurahisha. Ndio.
Kwa hiyo amefungashiwa kitu chochote kile.
Yeah, kabisa kabisa. Yani mambo yalienda vizuri kabisa na nime make sure na yeye amefurahia upande wake. Yeah.
Bana Barnaba niko nakuja huko tukichangie. Bana nasikia umefungashiwa huko. Niko nakuja, I'm coming. Naam, acha tuzungumzie katika kazi ya kwake, umeiona vipi? Umeichukuliaje?
Kazi ni kubwa sana kabisa. Kazi ni kubwa mno. Yaani sikutegemea kabisa, sikutegemea kuona kwanza video yenyewe. Bana mimi mwenyewe nimeshtuka, nasema yaani ni hatari kaka, ni hatari.
Okay, let's talk about quality, umeonaje ama kimaswala ya idea ilitoka kwa nani?
Idea tulikaa chini mimi na yeye Barnaba tukaanza kuunda idea, na upande wa quality ya video kwanza baada ya si kumaliza shooting alinitumia video. Tume ilikuwa 6K. Mimi najaribu kuupload video nakataa. Ikanichukua muda nikaiacha hapo kwa YouTube nikalala. Naamka asubuhi nasema bado iko 30 something. Mimi nasema hii video nini? Nikamuita mshua, bro cheki bana video inafanya hivi na hivi. TI ni kubwa sana kaka, acha tushushe chini. Ndo tumeishusha mpaka sasa hizi iko kwa 4K. Yaani nilipata changamoto sana kuachia video sababu ya ukubwa wa quality. Jamaa mnoma sana kabisa. Shout out sana kwa Barnaba bana. Yeah.
So kwa hiyo umeiachia ikiwa kwenye 4K vitu kama hivyo.
Naam, nimeiachia ikiwa kwenye 4K kwa sababu 6K ilinichukua muda mwingi sana. Yaani ilikuwa kama movie fulani hivi.
Na isitoshe ni dakika 4 tu kama 3 hivi.
Yeah, dakika hizo tu 3 4, yeah. Na afu ilikuwa kubwa hivyo, nimeshangaa pia mimi quality kubwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo umeuchukulia kiukubwa sana zaidi na unatarajia kufanya naye kazi siku za usoni huko mbele ama vipi?
Yaani hiyo sio kitu naweza sema natarajia. Yaani kuna kazi ambayo inakuja hivi hivi hapa hivi, ni vile sitaki tu kwa kusema tarehe gani ili watu wasije wakanifatafata kwenye mimi nitakapokuwa huko. Unajua sisi wanamuziki tena, lakini tunafanya kazi nyingine. Anajua kabisa. Naam.
Okay, na hiyo kazi haitokuwa tena maswala ya promotion, nafikiri itakuwa ni maswala ya makubaliano sasa.
Naam. Yeah, na hiyo sio kitu kibaya, ni masuala kabisa ya kulipana, na mimi niko happy kutoa kabisa sababu amenifurahisha kabisa.
So na uwaga anafanyia kazi shingapi vitu kama hivyo, sababu kuna wengine hapa ambao wako wanatazama wanatamani wajue ni ngapi ambazo Barnaba anakuwa akichukulia video vitu kama hivyo, video moja anachukulia shingapi?
Hiyo siwezi nikasema mimi, labda waongee na yeye mwenye mambo ya kwake, kwa sababu hiyo sio mimi. Unaona, mcheki bana hapa, muulize, muongee, mpange biashara, kwa sababu labda yenye mimi niliopewa si yenye utapewa wewe.
Kuhusiana na hiyo video yako ambayo unakwenda kufanya naye, je, kwa hiyo unaweza ukatuambia basi kidogo tu kidogo tu ili tuweze kutambua ni shilingi ngapi ameweza kuanzia vitu kama hivyo chini chini, ili mwingine aje amejipanga.
So si tusema ni bei, yani mimi nitasema kwanza video yenyewe venye tunaenda kuiandaa, mimi budget ya video yangu yote inanigharimu 4,000. Video yote kabisa, kwa sababu yani hiyo ni budget ya video 4,000.
Hiyo ni budget hiyo ya video bado sasa,
Yani bado vitu vingine, hiyo ni video peke yake.
yeah. Bado director
Yeah, bado kabisa. Yani hiyo ni video tu, yani vitu ambavyo vinatakikana ni vingi sana. Yani watu wakae waone tu.
sasa, director chini chini juu shilingi ngapi anapatikana?
Hiyo ni ya director, hiyo anajua. Najua yeye pale. Mimi msiniulize ulizie hiyo kwa sababu sije nikasema siri pale.
E bana, Vasco ameshatupiga hivi, ametukanyaga. So hataki kutoa ukweli wake kuhusu makubaliano aiza video anachukua kwa shilingi ngapi yeye Barnaba Asifiwe. Basi acha tuendelee na kusubiri tuangalie ni kazi gani ambayo wanakwenda kuiandaa. So kwa hiyo tutegemee hiyo kazi itakuwa imekamilika lini? Watazamaji wanatamani kujua.
Hiyo kazi muisubiri tuseme mwaka ujao, yani tuseme mwanzo mwanzo wa mwaka nitaachia hiyo kitu. Yani nataka kwanza watu waenjoy ambayo ipo pale YouTube kwanza, muenjoy ile. Alafu kuna vingi vinakuja, ni watu msichoke kuisubiri, unaona? Yani ni vingi kabisa mno. Yeah.
Kuachana na hii nyimbo ambayo unatuambia tu enjoy. Je, nyimbo ambayo inakwenda kutokea ni itaitwaje ama inaitwaje ama bado ndo bado kuna unairekodi ama vipi ama tayari imeshakuwa tayari?
Nyimbo iko tayari kabisa na itaachiwa after tuseme mwezi mmoja, itakuwa pale YouTube, lakini wimbo uko tayari ambao unaitwa Wine. Yani katika kabisa, yani ngoma hiyo kaka, mimi sitaki kusema vingi kwa sababu hata mwanamke mwenyewe mimi anapiga simu, ile ngoma tuishuti kaka, yani ni hivyo tu.
Mwanamke gani huyo? Je, utakwenda kufanya video nyingine na ule yule video vixen ama vipi?
Kaka, wengi tu wapo, wengi wenye ambao wanataka kuwa kwenye music video. Yani nipo na wengi tu sana kwa wanasubiri, ni wengi mno. Yeah.
Basi tujiandae kwa hiyo hii nyimbo ambayo inakwenda kuachiliwa kwa siku za usoni huko nje, ambayo itakuwa kubwa kuliko hii nyingine ama itakuwaje?
Cha kwanza nyimbo zangu zote ni kubwa. Nyimbo zangu ni kubwa ambazo zina mashairi ambayo yanaeleweka. Muziki wangu una uandishi mkubwa sana ndani yake. Yani ukisikiza nyimbo zangu tu utaelewa kitu mimi namaanisha, unaona? So nyimbo zangu zote ni kubwa kiufupi, hivyo ndio nitakavyosema. Naam.
Naam. Nafurahi sana kwa kuchukua nafasi hii ya siku ya leo kukutana na wewe, ambayo ni siku ambayo tulikuwa tukiiandaa sana kabisa kuonana na Vasco. Ni muda mrefu tumeipanga hii safari ya kuja kukutana naye, na kwa sababu na nimekuja huku ni kutokana na kazi yake nzuri anayoifanya, ambaye tena waliweza kushirikiana na Barnaba ambaye ni director machachari kabisa ambaye anapatikana Melbourne, Victoria pale. Hapa nipo ni Adelaide. Adelaide iko vizuri sana. Basi kwa ambao hajafika hapa, basi tungependa tuwakaribishe vitu kama hivyo. Naam. Neno moja mbili tatu za kuambia ndugu watazamaji wa Victoria Media TV.
Neno la kwanza ambalo nitakalosema ni kuhusu support yenu nyinyi watu ambao mnaniangalia hapo. Mkono kidogo tu hivi ukiniwekea hata like 1 2 3 utanisukuma mbele. Unaona, acha tuweke afadhali jina letu huko kwenye map na sisi tujulikane, hata kuna Mwafrika wetu fulani hapo ambaye anatuwakilisha. Lakini mnaniachia mwenyewe tu hivi sitoweza. So nyinyi mnisukume kidogo, mnisukume. Yeah.
Naam. Huyu ni Vasco akiomba sapoti, aombi pesa, aombi nini, anaomba sapoti. Basi unakwenda pale unaandika Vasco Official, utaiona pale, na kuna nyimbo nzuri sana ambayo ameweza kuiachia na inafanya vizuri sana, nafikiria mtaenjoy, au sio? So hii ni Victoria Media TV. Lakini kabla sijamaliza kabisa, ningependa atuambie hichi kiato hichi shilingi ngapi mzee?
Sitodanganya bei hapa kaka, sitodanganya. Mimi najua kuna mtu amenivalisha, lakini kuvalishwa kwangu mimi najua ni vitu kabisa, vitu shua kabisa. Kiatu hii nikisema nikiangalia tu mwenyewe, hiki kimetoka kwa dola 200. Dola 200 kabisa, hazipingiki. Naam.
Mzee? Alafu isitoshe pia naona hichi ambacho ulipiga hapa hivi. Ha, mzee, shilingi ngapi hicho?
Pensi hili kaka, ona tu kitu kabisa mshua kabisa, hata wenyewe si unaona tu, lakini hii imetoka kwa dola 100. Hii pensi tu nimevaa hapa hivi. Naam.
Dola 100.
Dola 100 tu. So nyingi.
Naona hata quality mzee iko poa.
So nyingi, so nyingi kaka, so nyingi.
Basi tuendelee moja kwa moja, hii hapa nayo vipi?
Kaka, ona hii kitu kabisa, kitu mshua kabisa. Yaani nguo, yani nimevaa inaonekana kitu nimevaa kabisa. Hii imetoka kwa $60 peke yake, 60.
Hela ndogo sana kaka.
Mzee. Hela ndogo umeshakuwa hapa hivi dola mia ngapi?
200, 100.
200, 100, 300 hiyo. Haya, hapa na hapo.
Ndogo sana, ndogo sana, 60 hapa.
Hapa na hapo 60, 300 na 60.
Naam.
Mzee. Acha tuchee hapo, hatujakwenda huko juu. Basi nimependa acha tu nimalizie, kwa sababu jamaa ndo hivyo tena, ana vitu vikali vikali, na kuanzia kwenye mambo ya talent ya kwake mpaka jinsi alivyo. Nafikiria pia mnaona hichi kigari ambacho tumekisegamia hapa. Mimi nimeogopa kusegamia, lakini yeye amesegamia sababu ni cha kwake mzee. Basi tusizungumzie kuhusiana na gari, lakini ni mambo mazuri yako mbele, tunaomba tusapoti. Hii ni Victoria Media TV. Asante, tukutane katika interview nyingine. Asante. Behind the camera tuko na kijana wetu machachari sana, vitu kama hivyo. Ni wa hapa hapa Adelaide. Nafikiri mtajiuliza, je, jamaa amekwenda peke yake alafu isitoshe Diedo amemwacha wapi? Vitu kama hivyo. Diedo yupo, tumemwacha huko Victoria, alikuwa na kazi nyingi, vitu kama hivyo. Asante sana.